Fungua macho, unasikia nini juu ya mguu? Tembea, tembea, tembea peke yako bila fimbo. Tembea bila fimbo, tembea bila fimbo. Tembea vizuri, tembea vizuri. Kwa jina la Yesu. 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 Rudi, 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 rudi. Hamna kutumia fimbo tena kuanzia leo. Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikuponye milele. Rudi tena, rudi tena, rudi tena. Unasikia nini kwenye mguu?
Nasikia vizuri.
Sio kama ulivyokuja.
Eh.
Umepona?
Eh.
Hebu pigeni Yesu makofi. Tembea vizuri, tembea vizuri. Yes, weka tu vizuri mguu. Kuanzia sasa umepona. Tembea sasa, tembea vizuri. Tembea vizuri, tembea vizuri. Katika jina la Yesu. Shetani asikuonee tena. Haya, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi, twende, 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 twende. Njoo, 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 njoo. Ushapona, ushapona. Jina la Yesu. Bwana akuponye. Fimbo yako ni hii hapa. Umetembea na fimbo yako kwa muda gani?
Eh?
Hii fimbo ulitumia muda gani?
Miezi miwili.
Ulikuwa unatumia fimbo?
Nilikuwa natumia fimbo.
Bila fimbo ulikuwa huwezi?
Eh.
Haya, Bwana amekuponya. Hii fimbo sasa utaitumia kuwindia ndege kule kwenye mipunga ya Shinyanga pale. Haya, tembea, tembea, njoo, tembea, njoo. Bwana amekuponya. Mguu wako si huu. Mpaka nashindwa kuelewa mguu ulikuwa huu, ulikuwa huu. Ulikuwa huu. Na uvimbe utamalizika kwa jina la Yesu. Na uvimbe utamalizika kwa jina la Yesu. Uvimbe malizika. Malizika kwa jina la Yesu. Uzima ukaingia ndani mwako kwa kupigwa kwa Yesu, wewe umeponywa. Tembea kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa fimbo sasa iwe mwisho. Kuanzia sasa Bwana amekuponya. Usiwaze tena kwamba unaumwa. Ushapona, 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 ushapona. Ushapona katika jina la Yesu. Bwana ni mwema. Hii fimbo kaitunze tu. Bwana awabariki. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada kutoka CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Biblia, fungueni kitabu kile cha Nabii Isaya. Kitabu cha Nabii Isaya. Kitabu cha Nabii Isaya. Yes, niwakaribishe mnaotutazama kupitia CGM4 Online TV. Kumbuka sisi ni Injili, Injili ni sisi. Hapa tupo Kigoma, kanisa la EAGT Mlole Center. Asanteni wale mnaotufuatilia kutoka Austria na Canada, Marekani na Uganda, ndugu zetu mlioko Uganda na wengine tofauti tofauti, Malawi na Tanzania kwa ujumla. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Endelea kufuatilia channel yetu ya Injili. Tuna mikutano mingi mbele yetu na tunazo ibada sehemu tofauti tofauti. Yesu Kristo yu hai, atakuweka huru nawe utakuwa huru kweli kweli. Karibu. Isaya sura ile ya 53. Isaya sura ya 53 mstari wa 4 mpaka wa 7. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme milele na milele, tazama ni siku umekubali tena tuweze kuyanena maneno haya katika madhabahu hii. Nawe Kristo, naamini Bwana hili neno litafuatana na ishara zako Bwana, sawa sana neno lako linenavyo. Ninaomba e Bwana ukaachilie uweza na nguvu vitokavyo kwako juu pamoja nasi katika ibada hii. Bwana ukaachilie uponyaji, ukaachilie wokovu ndani mwetu. Bwana naomba e Bwana ukaliatamie neno hili likawe baraka kwa watu wote wanaolisikia kupitia mtandao na hata walioko mahali hapa. Bwana naomba ukanifunike nami naenda kunena. Bwana nikanene sawa sana vile umekusudia. Kwa damu ya Yesu Kristo aliyomwagika msalabani, ninaomba nikiamini maana unaweza Mwokozi. Amen. Ambao hawajaandika somo inaitwa kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Andika hivyo, wewe unaandika somo, kichwa cha somo, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamekuja asubuhi ya leo wanajisikia kuumwa umwa hivi? Wangapi ambao mmekuja asubuhi mnasikia kuumwa? Nyosha hivi.
Ambao unasikia udhaifu wote, yani unaumwa chochote kinakusumbua? Wote wewe uko vizuri? Wale ambao wanaumwa, yani sasa leo kwa kupigwa kwake tumefanyaje? Hebu tuulizane kwanza, turudi darasani. Bwana asifiwe. Anaposema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, tumepona nini? Bwana asifiwe. Tumepona nini? Magonjwa. Kingine tulichopona ni kitu gani? Bwana asifiwe. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hatukupona tu magonjwa. Tuliokuwa hatuwezi tunaweza tena. Tuliokuwa tunadharauliwa sasa tunaweza tena. Bwana asifiwe. Wamasai walikuwa hawafai, lakini leo ni warokole wanamchezea Yesu. Sema amen. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yes, kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Tuliokuwa hatustahili tunastahili tena. Tuliokuwa dhaifu sasa tu hai katika jina la Yesu. Waliokuona huwezi sasa unaweza tena. Waliokudharau sasa kwa neema ya Kristo, kwa kupigwa kwake sisi tumehesabika haki tena. Bwana asifiwe. Tunadunda kwa Yesu. Mtikise jirani yako, mwambie kwa Yesu kuna raha wewe. Hatupepesi pepesi na mateso. Hatupepesi pepesi na magonjwa tena. Maana Kristo alionewa lakini alinyamaza kimya. Ile kimya, ule ukimya wake ilikuwa wewe uweze kuhesabiwa haki, na ndivyo tulivyo sasa. Tunao ujasiri tena wa kutembea kifua mbele, maana tunaye Kristo. Tunaye Kristo. Tunao ujasiri, tunazo nguvu, tunadunda kwa Yesu. Sema amen. Kwa Yesu kuna raha. Ukiwa na Yesu huna wasiwasi. Mzee wangu anaimba anasema sasa natembea kibosi bosi. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Kwa kupigwa kwake tuliokuwa maskini maskini sasa tunapendeza ndani ya Kristo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hatudharauliki tena. Waliotudharau sasa watatuheshimu tena, kwa sababu tuna Yesu mzuri. Ukiwa na Yesu na vyovyote. Yesu ni mambo yote. Mwimbaji mmoja kaimba, Yesu ni mambo yote. Hatuhangaishwi na jambo lolote, maana tuliye naye ni mkuu. Tuliye naye ni mkuu. Alichubuliwa ili kusudi anitafute mimi na wewe. Wewe uliokuwa unaonewa, visukari, pressure, magonjwa ya kila aina yamekufunga, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hatuteswi tena, hatuonewi tena, haturushurushi hata usiku. Tunakuwa na imani na Kristo tuliye naye, kwa sababu ukiwa na Yesu hauwi kama wale wengine. Akisikia bundi tu anasema hehe, kumekucha sasa. Lakini tukiwa na Yesu unaongeza shuka ya pili. Ukiwa na Yesu hauna wasiwasi. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Hatuna shaka, maana tuliye naye ni mkuu. Biblia inasema kwa kupigwa kwake alitwaa udhaifu wetu, na kwa kupigwa kwake tumepewa mamlaka kanyaga nyoka na nge. Nyoka ni magonjwa, nyoka ni yule mpinga Kristo, shetani. Sasa tuna ujasiri, hatuna shaka, hatuna shaka. Mtu wa Mlole EAGT, usiwe na wasiwasi, tulia kwa Yesu Kristo, ndiko salama yetu ilipo, ndiko uzima wetu ulipo. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Kaka, umeingia kanisani hapa, tulia, utapata vyote. Maana kazi nzuri anazo Yesu, mke mzuri na mume mzuri anaye Yesu. Maana kwa kupigwa kwake tumekirimiwa. Biblia inasema kwa kupigwa kwake tumekirimiwa jina lipitalo majina yote, ambayo kwa jina la Yesu kila jambo linawezekana. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Hatuteswi tena, hatuteswi tena, tuna ujasiri. Biblia inasema katika kitabu kile cha Zaburi, mzee Daudi anasema milima ijapotetemeshwa, tuliye na Kristo hatutaogopa, wala dunia ijapoteteleka, sisi tunaye Kristo, hatuna shaka. Ikatokea tetemeko wakati fulani ilipita hapa Kigoma hapa.
Nafikiri mwaka jana au mwaka juzi. Mwaka juzi ilipita tetemeko. Mtu mmoja akanipigia simu. Eh bwana, umesikia hiyo? Nikasema nimesikia. Vipi, imekuwaje huko? Anambia nimetoka nje, alikuwa Mwanga pale. Nimetoka nje nikaenda mpaka Mwanga Center. Unatafuta nini? Unatafuta nini? Huko ndio salama ilipo. Tulia na Yesu Kristo. Hatuna shaka. Hata dunia ijapotetemeka, hata corona ijapoinuka, tulia na Kristo. Moses Kulola akasema ushuhuda moja, ilitokea tetemeko, akasema niko tayari.
Amen.
Tetemeko imepiga usiku, akasema Yesu ndio umekuja au? Anauliza Yesu ndio umekuja? Hakuchomoka ndani kukimbia yeye, kusema kimbia yeye tumeisha, hapana. Akauliza Yesu ndio umekuja, niko tayari.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na Yesu unakuwa tayari wakati wowote.
Amen.
Ukiwa na Kristo huna shaka.
Ndio.
Hata ijapoinuka tauni juu ya nchi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Ikija magonjwa ya kufisha na kutisha, tutamuuliza Kristo ndio unakuja kulichukua kanisa au?
Amen.
Hatutaogopa kuanza kujiuliza uliza sasa itakuwaje? Ngoja tutafute sanitizer. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu Kristo ni zaidi ya sanitizer. Unaweza ukasanitize lakini uka. Lakini ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu si chochote. Wengi walipona kwa jina la Yesu. Wengi walipona kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana sisi salama yetu iko kwa Kristo. Hata uzima ukija, magonjwa akija, tunaye Yesu Kristo, tuna ujasiri. Hata tukiondoka, kufa kwetu ni Kristo, kuishi ni Kristo, na kufa kwetu ni faida.
Amen.
Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi.
Amen. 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 Amen.
Tuna ujasiri tulio na Yesu. Hatuna wasiwasi. Tuliye ndani ya Yesu hatuishi kwa bahati, kwa nyota, hatuishi kwa nyota kwamba nyota yangu imeibiwa. Amekuibia nani upako wa Yesu? Amekuibia nani upako wa Yesu? Nyota zetu haziibiwi. Sisi tunaishi kwa kusudi la Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaishi kwa kusudi la Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuishi kwa kubahatisha kama wengine wanavyobahatisha, kwamba nyota yako imeng'aa kama mchawi ameiba. Ameiba saa ngapi? Ulikuwa wapi? Kama una Yesu, mchawi hawezi kukusogelea. Maana wanga wenyewe wanaogopa ni moto. Maana kwako unazingirwa na moto. Tumefundishwa asubuhi ya leo, ukiwa na Roho Mtakatifu atakufunulia mwanga na kuja. Ni wewe tu uamuzi wako. Umutake kwanza umuone, au mwambie aishie huko huko. Unaweza ukamwambia kwa jina la Yesu, tulia hapa mchawi mpaka asubuhi, kwa sababu unazo mamlaka. Nazo mamlaka tumepewa za kuweza kumwangusha adui, nazo tunazo mamlaka za kuweza kufunga vitu vikafungika.
Amen.
Anasema nimewapa mamlaka na amri juu ya vyote, na kila mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na kila mtakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Sasa kiwepo mchawi tunamfunga kwa jina la Yesu. Akiwepo mwanga tunamfunga kwa jina la Yesu. Anakuja kurogaroga biashara yako, ni kwa jina la Yesu biashara inaenda. Sema amen.
Amen. Amen.
Hata kama ni ndoa yako inapepeswa pepeswa, mkabidhi Yesu Kristo. Dawa sio kwenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta dawa ya mapenzi eti akupende. Eti rafiki wa Masai kabla hamjaokoka si mlikuwa wanafanya biashara hiyo, kusema hii dawa ya mapenzi atakupenda mume wako, sio rafiki, hii itakufaa.
Wanafanya mpaka sasa.
Wanafanya mpaka sasa. Kwa jina la Yesu hatufanyi tena, maana tuliye naye ni zaidi ya kinga. Yesu Kristo ni dozi ya magonjwa yote. Yesu Kristo kwa malaria ni kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu kila jambo linatiki, kwa jina la Yesu kila jambo linakaa mahali pake. Hatuendi kutafuta dawa za kupendwa na wake zetu. Ninaye mke wangu mzuri. Tunapendana, hatuja tu dawa. Dawa tulionayo ni Yesu Kristo na kumtumikia tu. Tunamtumikia Yesu tu. Ndio dawa tulionayo. Haleluya. Amen. Dawa yako, usiende kumtafutia dawa mume wako. Usiende kumtafutia dawa mke wako, kwamba ndio akupenda, tulie. Utakuwa umeloga nyumba yako. Huyo mke wako au mume wako atakuwa zezeta chap chap. Atakuwa zezeta. Utafaidi nini?
Utakumfungia uani, yeye hatoki hapo. Asubuhi mpaka jioni hatoki. Unamuuliza mume wangu, mbona hutoki? Ah, mke wangu nakupenda sana, siwezi kutoka. Kwa hiyo mtatafuna na nyewe wenyewe, mtapikana kwenye masufuria eti. Bwana asifiwe. Mtapikana kwenye masufuria. Dawa yako simefanya kazi, kile unapenda. Akupendi, anakwambia nakupenda. Okay, tutakaa hapa hapa, tutapendana tu. Kwa hiyo mtapikana, sio? Bwana asifiwe. Dawa ni kumpa Yesu Kristo. Kama mume wako unaona naenda kwa michepuko, dawa ni kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo analeta utoshelevu. Ile kiu ya kupenda wanawake wa nje haitakuwepo tena. Bwana asifiwe. Haitakuwepo tena, maana Roho Mtakatifu huleta utoshelevu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sio magonjwa tu, vitu vyote vimepona. Biashara imepona, nyumba zetu zimepona, watoto wetu wamepona, kila kitu kinapona kwa jina la Yesu Kristo. Hatuwezi unaitwa nani wewe? Neema anauliza magonjwa yanatoka wapi? Biblia soma vizuri, inasema magonjwa huleta tu ili kudhoofisha imani. Na yeye yule adui analetaye. Analeta ili akufifize. Maana ukishaumwa tu hapa utaanza kusema sijui niende kwa sangoma au niende katafute dawa. Hapo imani inaanza kupukutika hapo. Lakini muangalie mzee Ayubu, hakutikiswa. Ijapokuwa shetani alimtumia mke wake kuja kumshawishi, kumwambia emu kufuru ya Mungu, bora utangulie tu kuliko mateso haya. Bwana asifiwe. Lakini Ayubu akamwambia, aka siwezi kumaliza vibaya, nimekaa na Mungu vizuri, siwezi leo kumaliza vibaya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tukae na Yesu. Wewe ulioko EAGT Mlole Center, tulia kwa Yesu. Hapa ndiko salama yako ilipo. Hapa ndipo uzima wako ulipo. Hapa ndipo afya yako ilipo. Hapa ndipo amani ya nyumba yako ilipo. Kwa sababu ukitulia na mchungaji wako, unaye mchungaji wako Filemoni, amejaa upako, amejaa Roho Mtakatifu. Akiona katika maombi yake katika ulimwengu wa roho, ataona Mungu atamfunulia, mtumishi wangu, mwanangu anaumwa. Okay, kesho atakuita. Mchungaji atakuita na kuuliza, nimeonyeshwa unaumwa, unaumwa nini? Utamweleza kwa sababu ukafunuliwa. Kwa sababu mchungaji awajua kondoo wake. Ana mafuta pekee. Ataona tulia kanisani. Hapa tayari mkishakuwepo hapa, mko mikononi mwake. Mko mikononi mwake. Ukifanya lolote huko nje atajua. Kwa sababu wewe ni mmoja ya kondoo. Mnatokea mlango huu, anawaongoza kuwafikisha kule juu mbinguni. Hawezi kuwafikisha wote pasipokuwa na nyie hapa. Ana nyie hapa. Jiconfuse tu, jichanganya, atakwambia mwanangu, nimeona 1 2 3 haliko sawa, unasemaje wewe? Anakurudisha, rudi mahali pako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hiyo ndio siri na kuibia asubuhi ya leo. Tulia kanisani, tulia katika uwepo wa Bwana, naye Bwana atakubarikia katika mashamba, atakubarikia biashara yako. Na rafiki yangu muuza waleti, Bwana atakubariki na kukuinua katika jina la Yesu. Ofisi zitafunguliwa, hautauzia tena barabarani kwa jina la Yesu. Bwana atakubariki na kukuinua, atakubarikia na zaidi na zaidi. Itakuwepo ofisi inaitwa ofisi ya vitu vya Masai, iko pale mjini. Ukienda pale unapata mikanda mizuri, ukienda pale unapata wallet nzuri, ukienda pale utapata za kuwekea funguo nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukiwa na Yesu umebeba vyote. Yesu ni mambo yote. Tena Yesu Kristo anaweza kuwa kile unataka awe wewe. Unataka awe nini kwako? Asubuhi ya leo, mkazi wa EAGT Mlole, unataka Yesu leo awe nini kwako? Musa akamwambia Mungu, njia haionekani kwenye bahari. Akakwambia mimi ndio daraja mwenyewe, ngoja nikuonyeshe. Njia ikapatikana katikati ya bahari. Bwana asifiwe. Na njiani katika safari ile, Bwana usipoondoka pamoja nasi usitutoe hapa. Lakini Mungu akamwambia okay, nitakuonyesha. Wakati wa mchana alikuwa ni wingu likitembea, wanatembea. Akichoka anawaambia pumzikeni, wingu linatua hivi.
Likianza kwenda, okay, mshapumzika twende. Hivyo hivyo ndivyo alivyoongoza wana wa Israeli wakati wa usiku, akawa nguzo ya moto, wakitembea na yeye anatembea, wakisimama na yeye anasimama, kwa sababu alikuwa pamoja naye. Asubuhi ya leo unataka Yesu Kristo awe nani kwako asubuhi ya leo? Unataka awe uzima kwako? Unataka awe baraka katika nyumba yako? Unataka awe nani asubuhi ya leo? Kristo anakuuliza. Bwana asifiwe. Unataka Yesu awe nani kwako asubuhi ya leo? Unataka awe mchumba, unataka kuoa, tunataka kupata ubwabwa, tufunge harusi. Vijana wangu watakuja kuchukua mkanda hapa. Nani? Nasemaje? Unataka Yesu leo? Leo nataka uwe, yani unipatie mchumba mzuri leo. Nataka kwangu uwe mchumba tu ambacho sina ndio hicho. Maana si kila mtu anaomba kile kitu ambacho hana, sio? Bwana asifiwe. Unataka watoto wazuri au unataka mume ambaye ametulia? Au unataka awe nani? Awe pesa na kuwa pesa. Akakwambia fedha, dhahabu zote ni mali yangu, viko kwake. Ni kwenda kutikisa tu, kama unatikisa mti wa mwembe unapata kwa Yesu kila kitu. Haleluya, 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 haleluya. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Yesu ni mambo yote. Nikamwambia Mungu, nikamuuliza, wiki hii ilikuwa ngumu kwenye maombi. Nikasema sasa Mungu, sasa naenda kufanya nini pale EAGT? Akanambia ilikuwa ngumu, akamwambia ni kwa kupigwa kwangu ninyi mmepona. Nikasema okay, yumkini kuna mtu ambaye ana udhaifu, sijui ni wa kiroho au wa kimwili, kwa kupigwa kwake Yesu uwe huru leo katika jina la Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu. Leo ni siku ya kufunguliwa. Mpe pole yule ambaye hakuja. Mwambie Kristo alikuwa amekusudia jambo zuri, lakini sasa umepishana na gari ya mshahara. Bwana asifiwe. Wamasai waliookoka wako hapa kwa Yesu. Wamasai waliookoka wako hapa kwa Yesu. Kabila zote ni za Yesu. Kabila zote ni za Yesu. Maana Yesu alipokufa hakumfilia watu, aliwafia Wamasai, aliwafia Wadengereko, aliwafia Wasukuma, aliwafia na Wazungu, aliwafia na Wahindi, aliwafia hata Alshababu. Wakigeuka tu wao ni Wakristo, wao ni Wakristo, wao ni Wakristo. Maana Kristo ni wa watu wote. Bwana asifiwe. Tazama, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Labda wale ambao hawana mwili ndio sio wa Yesu. Lakini wewe unayenitazama CGM4 Online TV, ukiwa una mwili, baba yako ni Kristo. Piga uagaragaza. Biblia inaniambia kila goti litapigwa, uwebishe usibishe. Kwa Yesu Kristo utapiga goti, uwe mtakatifu uwe mchafu. Full stop. Hiyo ndio mwisho hiyo. Uwe Muhindi, sema sisi Wahindi sio walokole, utajua wewe. Kutana siku hii. Ninaitamani. Ninaitamani. Mungu anisaidie. Mwambie jirani yako Mungu akusaidie. Mungu akusaidie siku ile. Kasema naona kule wako wanahukumiwa, nasubiri na mimi kafoleni kangu. Naona wako wanahukumiwa kule. Takuwa nasema okay, kumbe yule ndio Yesu. Ndio tulikuwa tunaomba anabariki. Hebu ngoja nisimame pazuri nimuone vizuri bwana. Haleluya! Kana Yesu vizuri. Yesu ni mambo yote. Usijione ufai kijana. Kana Yesu vizuri. Utakula mema ya nchi, mwisho uzima milele. Biblia haisemi uongo, ninachoamini ndio hicho. Lazima tujifunze kwenye Biblia. Kwa jina langu watatoa pepo, pepo zinatoka. Tena anasema nimeenda kuandalia makao ili nilipo na nyie mpate kuwepo. Ni muongo? Eti ni muongo? Ni muongo huyo? Sasa ile ahadi lazima tuitafute. Ile ahadi lazima tuitafute na tukaitendee kazi. Bwana asifiwe. Lazima tukaifanyie kazi ile ahadi. Ale aliposema ulipo nami nitakuwapo, na sisi tukawepo pale alipotuambia. Pale alipotuahidia tuweze kufika. Tusiishie hapa nchini. Bwana asifiwe. Licha ya kutufilia msalabani, akachukua masikitiko yetu, akachukua huzuni tulizokuwa nazo. Tulikuwa tu wanyonge, maana kwa kuanguka kwake Adamu, kwa kuanguka kwake Adamu tulipoteza tumaini tena. Lakini Mungu ni wa huruma. Mungu ni wa huruma. Hakuruhusu tupotee, akasema okay, watu wangu wote wamepotea. Hakumaliza mwaka, pale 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 hukumu ilitokea pale pale bustani ya Edeni, yani pale pale jibu lilipatikana pale pale. Kwambia wewe Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na utamponda kisigino. Kisigino tunaumwa. Tunaumwa, lakini tukiponda kichwa, siwa kiranga, siwa, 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 siwa. Tunamponda kichwa shetani. Tunasibanganya kabisa, tunamaliza kiranga. Ukimkamata shetani usimwache mahali padogo. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Na maana kwamba sisi tukimkamata vizuri akiingia kwenye 16 zetu, tunamfumua shetani ipasavyo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu tumepewa mamlaka pale pale bustani ya Edeni. Kesi ilishia pale. Kilichofuata kilifuata process tu. Tukaanza kazaliwa mwanamke akamzaa Yohana, Yohana naye akaja kutengeneza njia, akafuata Yesu mwenyewe kuja kumaliza kesi, akakata hati ya mashitaka, hati ya mashtaka ilifutwa pale pale. Tukaja Yesu akawambwa msalabani pale. Sasa ndo alikuwa anakusanya kusanya kusanya nguvu, akakata roho, kukata roho, pazia la hekalu likaachia, kuachia pale pale. Yani hajaingia hata kaburini, funguo tushapewa. Pazia kupasuka, tunazo mamlaka za kuingia patakatifu, patakatifu kwa jina la Yesu. Tunasogea kwa Yesu, tunao ujasiri, hatuhitaji tena kwenda kwa mtume fulani niombe. Pazia la hekalu liliachia, kila mtu anaingia tu. Anamwambia Baba, taifuni inanisumbua wapi hapa? Inaisha kwa jina la Yesu. Inamalizika pale pale, inaisha kwa sababu tuna ujasiri. Hatuendi kuombewa na mtume fulani, hatuendi kuombewa na mafuta ya kolie, hatuombewi na maji ya nyakageni. Ni damu ya Yesu Kristo ilitosha, damu ya Yesu Kristo ilitosha, damu ya Yesu Kristo ilitosha. Bwana asifiwe. Sasa siku moja nipo kazini, narudi nyumbani, nakuta jirani yangu pale, najua ananisikia. Jirani yangu sasa wamehamisha channel, wako naangalia TV ya mtu fulani hivi. Wamechukua maji, wamechukua na mafuta ya kolie. Sasa mama, mafuta 200 umeenda kununua na maji kaweka kwenye chupa hapa, kaweka juu ya TV yangu. Nikafika nikauliza, hivi nyie nani kafanya uchawi hapa? Nani amekuja kuroga humu ndani? Nikamwambia ni jirani yako ameleta hapo kwamba haya naomba kwenye TV yaweze kuingia humo maombi. Nikamwambia mkusanye takataka pelekeni huko. Sisi hatuji hivi, imani yetu sio hiyo. Sisi chochote kinachotusumbua ni kwa jina la Yesu. Maana hati ya mashitaka ilifutwa. Ujasiri tunao, maana tumekirimiwa jina lipitalo kila jina. Sio jina la mtume, sio jina la nabii, sio jina la miungu iwayo yote, ni Yesu Kristo. Kila kitu kinatii. Magonjwa tunapona ni kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatuhitaji tena maji. Wewe unanitazama, maji hawezi kusaidia chochote. Nilikuwa namwombea mama mmoja hivi. Alikuwa ameenda kwa mtume hapa Kigoma yapo. Jamani mnajua lakini kama Kigoma kuna maji na mafuta. Mnajua eh? Sasa kuna mama nilikuwa naongea naye namuombea, sasa amenipa Mungu alinipa mzigo tu. Mungu ndio alinipa mzigo. Hebu muombee yule mtu. Anijui simjui. Anaumwa kweli. Sasa nikaenda kumwombea. Nikaenda kuomba, nikaomba, nikaomba. Sasa bahati nzuri Mungu kapitia kwake mwenyewe. Sasa nguvu ikashuka ikamvaa. Kumvaa ndo pale sasa Bwana akaanza kusema mwenyewe, vile vichafu vyote ondoa, tupa. Nimesikia maombi. Mimi sichanganyi na chochote. Sasa nikajiuliza, nikamwambia sasa, hebu niambie kuna kitu chochote mnakitumia? Mafuta, maji? Akasema ndio, tuna maji na mafuta humo ndani na tumizizi mizizi. Ni mizizi mizizi, lakini yupo kanisani. Bwana asifiwe. Tumefilisika kiroho kiasi kwamba tunaliona kanisa halina nguvu ya kutoa majibu kwetu. Bwana asifiwe. Sikiliza, Biblia inasema yule nabii akaenda kuuliza kwa Mungu wa Beelzebub. Mungu akamwambia mwambie kufa atakufa. Kwa nini aende kuuliza kwa miungu migeni? Na maana kwamba hapa Mungu alikuwa hayupo. Akamwambia kufa atakufa, hakika hatapona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wewe ulioko mahali hapa asubuhi ya leo, asubuhi ya leo wewe ulioko mahali hapa usijichanganye. Usiende kuomba maji wala mafuta. Ule ni uganga wa kienyeji, ni uchafu. Yaani ninamshukuru Mungu amenionyesha, ameniambia ile ni uchafu takataka. Nikamwambia tupa hiyo kitu. Kamwaga maji, kamwaga mafuta, akatupa hiyo mizizi. Mkristo ni Mkristo, anaitwa mlokole kwamba ni Mkristo, ila alienda kutafuta njia nyingine ya kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kushauri asubuhi ya leo, usimchanganye Mungu na vitu vingine. Usimchanganye Mungu na vitu vingine. Anaposema kwa kupigwa kwake.
Sisi tumepona. Yeye mwenyewe aliuchukua udhaifu wetu. Yeye mwenyewe alijichukua huzuni zetu. Yeye mwenyewe alitwaa yale mateso yetu. Kwa sababu hiyo sisi tu huru tena katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo sisi tumewekwa huru tena katika jina la Yesu. Tuliokuwa hatufai tunafaa tena. Na Wamasai sasa mtulie kwa Yesu, mtulie kwa Yesu. Msiende akina Yerusalemu wakawachanganyia tena vile vitu vingine vile. Tulieni kwa Yesu. Yesu waga achanganya na rangi yoyote. Ni kwa Yesu, ni kwa Yesu. White white, nyeusi nyeusi, eleweka. Bwana asifiwe. Nyeupe nyeupe. Usiwe na rangi mbili unapokuwa kanisani. Unapokuwa kwa Mungu usiwe na rangi mbili, uwe na rangi moja. Maana Mungu ni mtakatifu na yeye anataka watakatifu. Maana Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msijichanganye kwa rangi yoyote. Alikubali kuteswa, aibu na mateso. Hiyo yote ni kwa ajili ya kutafuta wewe. Alikubali aibu na mateso. Hiyo yote ni kukutafuta wewe. Alizibeba huzuni zetu. Biblia inasema aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Hiyo yote kukutafuta wewe. Simama juu. Simama juu. Naomba wale wagonjwa watangulie hapa mbele. Naomba wale wagonjwa watangulie hapa mbele. Naomba wagonjwa wote waje hapa mbele. Wale wagonjwa tu ndio waje hapa mbele. Baba, sema Bwana Yesu, nyewe mlioko hapa wagonjwa. Sema Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Uliutoa ugonjwa wetu wote. Ulichukua huzuni zetu. Ulichukua udhaifu wetu. Kwa kupigwa kwako nimepona Yesu. Nakushukuru Bwana Yesu kwa uponyaji wako. Nakushukuru Bwana Yesu kwa kumeniona asubuhi ya leo. Yesu Kristo, achilia uponyaji ndani mwangu. Funika macho. Achilia uponyaji kwenye ugonjwa unaonisumbua. Kwa jina la Yesu ninamkataa shetani, roho za mateso, roho za maumivu, roho za mateso, kila udhaifu, kila udhaifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaamuru katika jina la Yesu, kila mateso, mama funika macho, kila kifungo kilichonifunga, ninaamuru katika jina la Yesu, toka shetani, toka ndani mwangu, njoo uniponye. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, Mungu akusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaweka wakfu katika jina la Yesu. Ukamwachie, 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 ukamwachie. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa maumivu ya kifua. Kuanzia sasa maumivu ya kifua. Kwa damu ya Yesu. Leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, maumivu yote ya mwisho katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ipite ndani mwako, ukafunguliwe tena. Kila roho za mateso, nguvu za mapepo, nguvu za mizimu, kwa jina la Yesu uwe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru kila roho za mateso juu ya mama huyo, kila maumivu, kila udhaifu, kila mateso, nguvu za kichawi, nguvu za maumivu ya koo, kwa damu ya Yesu ninatamka uzima na uponyaji juu ya mama huyo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pitisha fagio, ondoa kila maumivu ya kichwa, maumivu na tumbo katika jina la Yesu. Ewe nguvu za giza, Lucifer, nguvu za mateso, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa wewe mzima. Bwana, pitisha fagio, kwa kupigwa kwake Yesu umepona katika jina la Yesu. Bwana, katika jina la Yesu. Ewe roho ya mateso, subiri hapo hapo, subiri hapo hapo. Ewe roho ya mateso, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Wewe uliye mfungaji wa kichwa, haya, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za giza, za maumivu za namna gani? Za kuchanja au za kufanyaje? Za kunywa? Okay. Haya, wewe simama hapo nyuma. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, naokoka leo, nataka uniponye mateso haya, nguvu za kichawi. Funika macho.
Kila roho zilizonifunga, kila roho iliyonifunga inayozuia nisitembee, leo mwisho kutembea na fimbo. Naomba Yesu niponye. Kwa kupigwa kwako mimi nimeponywa. Naamuru sasa, naamuru sasa, nguvu za mashetani toka ndani, toka ndani. Yesu niponye, Yesu niponye, njoo uniponye Yesu, njoo uniponye Yesu, Yesu njoo uniponye katika jina la Yesu, nitakase Yesu. Haya, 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 ewe nguvu za giza, nguvu za mateso uliyekaa kwenye mguu, ninaamuru katika jina la Yesu, kila uganga, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila nguvu za kipepo, ninaamuru kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu. Ewe nguvu za mateso, ewe nguvu za Yesu, ewe nguvu za mateso, kwa damu ya Yesu Kristo, uliyekaa kwenye mguu, uliyekaa kwenye mguu, nimekuona. Ewe nguvu za giza uliyemfunga leo mwisho kutembea na fimbo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo, pepo mchafu, haya, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, naachilia moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu juu ya mguu huu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, pokea uzima katika jina la Yesu. Kila roho zote zilizokufunga zikapate kuachia katika jina la Yesu. Fungua macho, unasikia nini juu ya mguu? Tembea, tembea, tembea peke yako bila fimbo. Tembea bila fimbo, tembea bila fimbo. Tembea vizuri, tembea vizuri. Kwa jina la Yesu. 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 Rudi, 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 rudi. Hamna kutumia fimbo tena kuanzia leo. Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikuponye milele. Rudi tena, rudi tena, rudi tena. Unasikia nini kwenye mguu?
Nasikia vizuri.
Sio kama ulivyokuja.
Eh.
Umepona?
Eh.
Hebu pigeni Yesu makofi. Tembea vizuri, tembea vizuri. Yes, weka tu vizuri mguu. Kuanzia sasa umepona. Tembea sasa, tembea vizuri. Tembea vizuri, tembea vizuri. Katika jina la Yesu. Shetani asikuonee tena. Haya, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi, twende, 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 twende. Njoo, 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 njoo. Ushapona, ushapona. Unaenda na mtoni kesho, mtoni ukachote maji katika jina la Yesu. Hamna kutumia fimbo tena. Yesu alipigwa kwa ajili yako. Rudi tena katika jina la Yesu. Unaweza ukakimbia, unaweza ukakimbia, unaweza ukakimbia sasa. Katika jina la Yesu. Bwana akuponye. Fimbo yako ni hii hapa. Umetembea na fimbo yako kwa muda gani?
Eh?
Hii fimbo ulitumia muda gani?
Miezi miwili.
Ulikuwa unatumia fimbo?
Nilikuwa natumia fimbo.
Bila fimbo ulikuwa huwezi?
Eh.
Haya, Bwana amekuponya. Hii fimbo sasa utaitumia kuwindia ndege kule kwenye mipunga ya Shinyanga pale. Haya, tembea, tembea, njoo, tembea, njoo. Bwana amekuponya. Mguu wako si huu. Mpaka nashindwa kuelewa mguu ulikuwa huu, ulikuwa huu. Ulikuwa huu. Na uvimbe utamalizika kwa jina la Yesu. Na uvimbe utamalizika kwa jina la Yesu. Uvimbe malizika. Malizika kwa jina la Yesu. Uzima ukaingia ndani mwako kwa kupigwa kwa Yesu, wewe umeponywa. Tembea kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa fimbo sasa iwe mwisho. Kuanzia sasa Bwana amekuponya. Usiwaze tena kwamba unaumwa, ushapona, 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 ushapona. Ushapona katika jina la Yesu. Bwana ni mwema. Hii fimbo kaitunze tu. Bwana awabariki. Haya, watu wote njoni tubarikiane sasa. Sogeni mbele, sogeni mbele, tufunguliane baraka hapa. Mwaka huu kawe wa baraka. Watu wote njoni hapa. Mama ushapona hapo. Ukiendelea kuitumia fimbo sasa uponi tena. Utakuwa unamuita shetani kukugusa tena. Haya, tunaenda kumwomba Mungu atubariki. Weka hapo, weka hapo. Itunze tu, mama shapona katika jina la Yesu. Bwana habatishi wala haponyi nusu, akimaliza amemaliza. Bwana asifiwe. Tuende kumwomba Mungu atubarikie nyumba zetu, kazi zetu, kila kitu tulicho nacho Mungu atubariki. Atubarikie na kanisa letu liongezeke. Aendelee kutuinua, kutuinua na kutuinua. Fundi mitambo sio anahangaika vyombo. Vitulie kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Funika macho yako. Wewe ni Alfa na Omega. Kwenye sauti nzuri twende. Wewe ni, wewe ni
Alfa na Omega. Wewe Mungu.
Chazi, chukua video tu, chukua video tu. Wewe ni
Alfa na
Wewe ni
Alfa na Omega.
Wewe ni
Alfa na Omega. Ewe Mungu
Wewe ni
Alfa na Omega.
Wewe ni
Alfa na Omega.
Wewe ni
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Tukampazie sauti Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa ajili ya ibada hii nzuri ya uponyaji. Asante kwa ajili ya ibada hii ya ushindi. Asante kwa ibada hii ya wokovu.
Umetukuka Mungu wetu, hakuna kama wewe.
Asante kwa ibada hii ya ulinzi. Asante kwa ibada hii ya ushindi. Naomba katika jina la Yesu, wabariki wote, wabariki wote.
Sifa ni zako, heshima na utukufu ni vyako.
Bariki mchungaji, bariki mamchungaji, bariki nyumba yao, bariki kanisa hili.
Ndiwe Mungu wa kweli. Ekolobosi Baba, washike kwa mkono wako
Bwana usiwapungukie, Bwana usiwapite, Bwana ukawashindie, Bwana ukawalinde, Bwana ukawaokoe katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Uwe pamoja nao, tukuzwe, uheshimiwe, uinuliwe
Bwana, amani yako ikawe juu yao. Bwana ukawabariki, bariki kazi za mikono yao, wainue katika jina la Yesu, wainue katika jina la Yesu.
Wewe ni Bwana,
Bariki Bwana nyumba zao, bariki maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo.
wewe ni wewe ni mkuu, wewe ni mfalme, ni kimbilio, ni msaada wa kweli.
Bwana ukawe uzima kwao, Bwana ukawe amani kwao, Bwana ukawe wokovu kwao, Bwana ukawe ushindi, Bwana ukawe neema kwao katika jina la Yesu.
Umetenda maajabu Yesu, wewe ni Bwana uliye juu.
Bwana wa vita ukambariki, Bwana uponyaye ukamponye katika jina la Yesu Kristo.
Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe Bwana.
Mwamba miamba ukamshindie, washindie katika maisha yao, wavushe Bwana katika jina la Yesu.
Hekosasakatapolisa, tukuzwe Mungu wetu.
Waponye washindie, waponye washindie, waponye washindie.
Haleluya. Yote kasakata amborikasatarabosi rababarabasi.
Funika macho mama katika jina la Yesu. Bwana akuponye, Bwana akutakase, Bwana akushindie, Bwana akawe nguzo ya moto katika maisha yako, katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu tukasatara. Baraka zako Bwana ziwe pamoja na watu hawa, ziwe pamoja na kanisa lako katika jina la Yesu Kristo.
Bwana ushindane yayo ukatushindie.
Yesu
Ninakubariki na kukutukuza asubuhi ya leo, maana wewe ni uzima wetu.
umetenda maajabu.
Kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii, Mwokozi Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Wale walisema walikuwa naumwa, wewe kifua kinasemaje? Ni kichwa. Unasikia nini bado? Bado kinauma? Njoo hapa. Hatuponyi nusu nusu. Bado kinaumwa? Wewe ulikuja unajisikia nini? Ulikuja unasikia kinauma? Sasa hivi bado kinauma? Kama kinauma tuombe tena. Kimeisha? Haya, nenda. Wewe wa matonsils. Ulikuja tumbo linakuuma? Lilikuwa linakuuma kwa mbali. Sogea. Sasa unalisikiaje? Bado inauma kwa mbali? Limeachia. Bwana akubariki na kukutunza katika jina la Yesu. Wewe njoo niambie vizuri. Katika jina la Yesu, Mungu akulinda, kuponye. Moto wa Kristo kazidi kuwaka ndani mwako. Amen. Njoo mama, njoo. Njoo. Njoo mama.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.